Kutoka mkoani Simiyu, wilaya Bariadi, viwanja vya Nyakabindi, viwanja ambapo ndipo yanakofanyika maonyesho ya kitaifa ya Nane Nane, ambayo ni maonyesho yanayofanyika kwa mwaka wa pili mfululizo katika viwanja hivi vya Nyakabindi, ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliamua kwa miaka mitatu mfululizo maonyesho haya yatafanyika katika viwanja hivi. Hii hasa inatokana na hamasa iliyopo katika mkoa wa Simiyu, ambayo hamasa hiyo inaongozwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka, ambaye amekuwa akijipambanua na kufanya mkoa wa Simiyu kuwa ni mkoa wa kipekee na ni mkoa ambao umechagua kuwa kila wilaya kuwa na fursa yake. Katika siku za maadhimisho ya Nane Nane hapa katika viwanja vya Nyakabindi kwa siku ya leo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametembelea mabanda mbalimbali akiwa ameambatana na viongozi wa TCCIA Maswa pamoja na mkoa wa Simiyu na kukagua shughuli mbalimbali na mabanda mbalimbali ya maonyesho ya wadau wa kilimo na viwanda.
La kwanza kabla ya yote, kwanza ni mara ya pili tunakuwa ni wenyeji wa kitaifa, lakini la kwanza, jambo jema ni kwamba watu wa Simiyu ambao si wakulima wa korosho, maonyesho yamewapa fursa ya kuona korosho. Watu wa Simiyu walisikia tu maamuzi ya Mheshimiwa Rais kuhusu ununuaji wa korosho, lakini wengi si zao ambalo wanalifahamu kwa kuliona, kama ambavyo pengine watu wa kusini wanaiona pamba pia kwenye vitabu na kwenye TV. Kwa la kwanza ni wahamasishe watu wote ambao kwenye maonyesho haya, kama ambavyo wakati wote tumehamasishana kutumia bidhaa zetu za ndani, tuna korosho kwenye maonyesho. Itakuwa ni jambo la faraja sana watu ambao wana maofisi, walau kila mmoja apate sehemu ya korosho, tuweze kuunga mkono wazalishaji wetu wa ndani. Hilo ni jambo la kwanza. Maana yake unaweza ukakaa ukawa na bites nyingi kwenye eneo lako la nyumbani au ofisini, lakini tukumbuke kwamba tuna korosho zetu za ndani, ni vizuri tukazitumia. Lakini ukija kwenye eneo la pili, maonyesho yameleta fursa nyingi, fursa za kibiashara. Siku 10 za maonyesho zimekuwa zenye biashara kubwa kwenye mkoa, hususan kwenye makao makuu ya mji. Wewe ni shuhuda, vyumba vya mkoa wa Simiyu, wilaya ya Maswa vimejaa, Bariadi vimejaa, Busega vimejaa. Tumefanya biashara sasa hata Mwanza, Musoma. Kwa hiyo kumekuwa na mafanikio ya kibiashara, lakini mafanikio ya kiteknolojia. Huu ni mkoa ambao wananchi wake wanafanya kilimo kwa sehemu kubwa na shughuli za ufugaji na sehemu ya shughuli za uvuvi. Maonyesho yamewapa fursa ya kuona vipando katika mazao mbalimbali, lakini namna ya kuongeza tija kwenye shughuli za kilimo. Wakulima wameona namna ambavyo eneo dogo linaweza kuwa na uzalishaji mkubwa, lakini wameona teknolojia mbalimbali za kilimo. Huku pengine mtu aizoe jembe la mkono, tunafanya kampeni kubwa ya kulima kwa matrekta, lakini wananchi wameona fursa ya mashine za kupandia, mashine za kuvuna mahindi, mashine za kuvuna pamba, mashine za kuchua mahindi, mashine za kuchakata mabua, mashine za kusaga magunzi, mashine za kusaga karanga kupata peanut butter, mashine za kutotolesha vifaranga. Lakini wameona namna ambavyo shughuli za unenepeshaji wa ng'ombe zinafanyika, namna ambavyo unaweza kuwa na ng'ombe wachache wenye faida. Ng'ombe anatoa lita 10 za maziwa, ng'ombe anakuwa na kilo nyingi za kuuza, ng'ombe anauza milioni 2, milioni 3. Lakini wameona shughuli za uvuvi, kwenye uvuvi wa samaki. Tumezoea kuwa na samaki kwa maana wanatoka ziwani, wameona samaki wanaovunwa kwenye wanaovuliwa, wanaovunwa lakini wanafugwa kwenye mabwawa, samaki wanaofugwa kwenye matenki. Sasa haya mambo yote wananchi wanaona kwa macho, wanakuja wanatembelea.
Katika maonyesho haya TCCIA kama chemba ya wafanyabiashara wa viwanda na kilimo imeshiriki bega kwa bega maonyesho haya.
Naitwa Hassan Karambi, katibu mtendaji wa TCCIA mkoa wa Mwanza. Tuko hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane mkoani Simiyu kwa ajili ya kuelezea shughuli mbalimbali ambazo TCCIA tunafanya. Kwa hivyo tunawakaribisha umma wa wananchi wa Simiyu na wote watakao kuwa wanatembelea maonyesho haya wapite kwenye banda letu la TCCIA Taifa ili waweze kupata taarifa mbalimbali ambazo chemba inafanya. Tunafanya mambo mengi na sasa hivi tumeanzisha wing ya vijana ambayo lengo lake ni kuwasaidia na kuwagroom vijana ili waje kuwa wajasiriamali bora siku za usoni. Tuna shughuli nyingi ambazo TCCIA tunafanya na huduma mbalimbali zote tunatoa kwa umma. Kwa hivyo tunawakaribisheni sana, njooni kwenye banda letu ili muweze kujifunza na muweze kuona huduma mbalimbali ambazo TCCIA. Napenda kutangazia umma kwa sisi TCCIA huwa tunaandaa maonyesho ya biashara ya Afrika Mashariki yanayofanyika kila mwaka, na kwa mwaka huu maonyesho hayo yataanza tarehe 30 mwezi wa 8 hadi tarehe 8 mwezi wa 9 katika viwanja vya Rock City Mall Mwanza. Kwa hivyo nawakaribisha wananchi wote. Baada ya maonyesho haya ya Nane Nane, tutakuwa vile vile na maonyesho ya Mwanza East Africa Trade Fair ambayo yanashughulika na wafanyabiashara kutoka nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa hivyo tunawakaribisha sana mje kushughulikia fursa za huduma mbalimbali na bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye maonyesho hayo. Karibuni sana.
Kutoka hapa Nyakabindi Simiyu, tutaendelea kuwaletea kinachojiri moja kwa moja katika maonyesho haya, maonyesho ambayo yatafika kilele chake siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2009, na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ndio atakayekuja kufunga maonyesho haya siku ya tarehe 8. All Media tutaendelea kuwaletea kinachojiri moja kwa moja katika viwanja hivi.